Na ndiyo maana nasema ndugu zangu wawekezaji wa ndani na wa nje, this is the time. This is the time. Jengeni viwanda kwa sababu mna uhakika market ipo. Na ndio maana Dewji nakupongeza sana sincerely. Nimeona product nyingi pale. Endelea wewe, chapa kazi, nenda mbele. Wala usiwe mnyonge, wewe chapa kazi. Tanzania iko pamoja na wawekezaji wanaoanzisha viwanda. Nimeona hizi silos kwamba unaweza ukastore food hapa zaidi ya tani 50,000. Ninafahamu tuna silos zetu kule za TPA. Sifahamu kama zinakuwa utilized vizuri. Sifahamu watu wa TPA kama wako hapa. Zina tani karibu 30. I'm not so sure. Lakini nitafuatilia na watu wangu nione zinavyokuwa utilized zile silos za serikali. Inawezekana ziko idle tu, zimekaa zina hengi, hazina hata bidhaa. Na hili nitalifanya bila kutoa taarifa kwa sababu nitakuja kuzungukia humu pote. Sishindwi kuvaa kanzu nikapendeza na miwani mieusi kama mzee pale, nitaweza kuangalia humu ndani. Lakini nasema sincerely, kazi unayoifanya ni nzuri. Lakini niwaombe watendaji ndani ya serikali pamoja na waziri wa viwanda yuko hapa na watendaji wenzangu, tusiwafrustrate wafanyabiashara wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu. Nimepata taarifa kuna baadhi ya wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza hapa, wanawekewa vicondition vya ajabu ajabu, wanazungushwa, nenda huku, wengine wanaomba rushwa. Wapo, nimesikia hilo. Wawekezaji ana hela yake, anataka kuja kuwekeza, unamzungusha ya nini? Hela ni yake, hujamsaidia, yeye anakuja kuwekeza ili watu wako wapate employment. Sasa waziri wa biashara uko hapa, kalishughulikie hilo. Kama kuna watendaji wako ndani ya serikali bado hawajaona direction ya serikali ya awamu ya 5, wakae pembeni, sisi tuendelee kwenda mbele. Tunataka wawekezaji waje. Ana hela yake, muonyeshe mahali ardhi ipo, akajenge kiwanda chake. Akishamaliza kujenga kiwanda, serikali ita collect revenue, serikali itapata employee, watu wake. Hicho ndicho tunakitaka. TANESCO watauza umeme, DAWASCO maji watauza maji. Hiyo ndiyo njia ya kuijenga nchi. Ninawaomba viongozi wenzangu, mindset yetu zibadilike.